Wakazi wa eneo la Macalder katika kaunti ndogo ya Nyatike wameelekea mahakamani wakilalamika kuhusu uchapishaji wa ardhi yao ya zaidi ya ekari 61,000 kwenye gazeti la serikali, wakisema eneo hilo ni ardhi ya msitu. Kesi hiyo iliyowasilishwa katika mahakama ya Migori inataja hoja 8 mahususi zinazopaswa kuzingatiwa na mahakama. Wakazi hao wanaitaka mahakama kutoa agizo linalothibitisha kisheria la kuwatambua wakazi wanaoishi katika ardhi hiyo iliyoko katika wadi ya Macalder Kanyarwanda, kata ndogo ya Kalangi, ambao usajili wake ni Muhuru Bay Macalder nambari 498.
We saw demand and we saw declare that we are going to fight for our land. We are going to petition the relevant government bodies. We are peace-loving people. We don't want to cause mayhem and we don't want to cause unnecessary drama. We are here at Migori High Court today to file a petition officially, and we are petitioning even the Cabinet Secretary of Environment, Climate Change, and what else? And Forestry, Madam Soipan Tuya, to consider this Gazette notice and to check if it is indeed a forest. We are going to involve everyone, and we are calling upon human rights watchdogs. We are calling up on the Kenya National Human Rights Commission. We are calling on the National Human Rights Commission. We are calling on Amnesty International. We are calling on all players that can come to assist the residents of Macalder preserve their ancestral land.
So we are here to follow the due process and the due procedure so that we can have that one degazetted. This land belongs to the government, but the government is ourselves. We have been staying here, we were born here, our fathers were born there.